Kwa nini baba mchungaji kamuita daktari siku ya leo ili aje kuzungumza na sisi? Sasa ninataka nikuhakikishie kwamba jambo hili ni sahihi na mwanzo wake si hapa, limeanzia mbinguni na limeanza kwa Mungu mwenyewe, na inawezekana kabisa ukawa ufahamu thamani ya neno hilo ambalo mchungaji amelitumia kukukaribisha siku ya leo, kukuita wewe binafsi kwa jina na kwa heshima ya umri wako, akasema leo ni ibada maalum ya wazee. Tusikilize Biblia inatuambia nini kuhusu habari ya wazee na ibada. Mtu wa kwanza kabisa ambaye tunamsikia katika Biblia ambaye anatafsiri maana ya uzee ni Musa. Sasa wakati Musa amekutana na wakati mgumu sana, ambapo hapa anapokea maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba sasa nenda kawaokoe wana wa Israeli. Musa alisema mimi siwezi, mimi sio mwanajeshi, mimi ni mdogo, nitafanyaje? Neno la kwanza Roho wa Mungu anamwelekeza, Mungu mwenyewe anamwambia katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 3 mstari wa 16, nitakusomea usiwe na wasiwasi. Mungu anazungumza, anasema, enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani ijayo maziwa na asali. Kwa hiyo mwishoni kabisa pale unaona kabisa Mungu anasema na Musa, anamwambia kwamba mstari ule wa 18, nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Kumbe Musa hakwenda peke yake kwa mfalme wa Misri kumwambia habari za kuwachukua wana wa Misri kwenda katika nchi ya Kanaani. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kumbe uzee ni heshima, kumbe ni cheo, kumbe ni thamani kupita thamani zote ambazo ungeweza kufikiri katika ile enzi na zama za mfalme Farao. Ungeona kwamba Mungu angeweza akamwambia nenda kwa wanajeshi wa JKT, nenda kwa wanajeshi wenye vifaru, lakini akamwambia nenda kwa nani? Kwa wazee. Leo nataka nikwambie sifa ya uzee. Wewe ni mwanajeshi, wewe ni jemedari, wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi ambaye unaweza kupita sehemu ambayo haipitiki. Wewe unaweza ukafanya maamuzi yoyote yale katika uongozi wa juu wa serikali, kama ambavyo Musa alikwenda na wazee. Huo ndio ujumbe wa kwanza nilitaka nikupatie, na ndio maana tumesema mchungaji wetu alivyotuita sisi wazee ametuthamanisha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa naomba utambue kwamba Biblia inatambua nafasi yako na una nguvu sana. Na kama ni siri ambayo baba mchungaji ameitambua kwamba kuna jambo lolote zito ambalo linaweza likatokea mbele ya usharika huu, mbele ya familia yoyote, ni pale ambapo utawatanguliza wazee waende kuzungumza hilo jambo, kwani halitashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze thamani ya uzee. Jambo la pili, wapi tunaona ni kweli tuna heshima, lakini Mungu ametupa wajibu. Na ukiwa mzee maana yake ni cheo, alafu baadaye unapewa wajibu. Sasa huu wajibu sio Dr. Manase anauzungumza, huu wajibu umezungumzwa na Mungu mwenyewe. Hebu tusikize Biblia inatuambia nini kuhusu wajibu wetu kabla hatujaenda mbele kuangalia nini tufanye. Ukisoma Mwanzo ile 27 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau ambaye ni mwanaye wa kwanza mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku za kufa kwangu. Basi Na kuomba, chukua mota yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna yake niipendayo, ukaniletee, ili